Kuwaona tena wote kabisa kwa ukamilifu wenu, yaani nafurahi. Leo tunaendelea na somo letu na au swali letu. Nafikiri leo litafika mahala fulani ambapo litamfanya mwanafunzi mmoja atambue kabisa yeye ni nani, anatakiwa asimame wapi. Jana tumesoma maneno, nikasema mambo mengi ya kuhusu miti amezungumza Nabii Ezekieli, na tukamsoma sana Ezekieli jana, na leo tutaendelea kumsoma kidogo, tutamalizia na manabii wengine kidogo. Jana tumeishia tukisoma Ezekieli 31 kwenye programu iliyopita. Ezekieli 31 tukasoma mpaka kwenye mstari wa 9. Leo naomba turudie tu pale tena ili tupate flow. Wataalamu wanasema usikate flow. Anza kusoma kuanzia mstari wa 7, Ezekieli 31.
Basi hivyo alikuwa mzuri katika ukuu wake, katika urefu na matawi yake na matawi yake, maana mizizi yake ilikuwa karibu na maji mengi.
Yeah. 8.
Mielesi ya bustani ya Mungu haikuweza kumficha. Misunobari haikuwa kama vitanzu vyake, na miamori haikuwa kama matawi yake. Wala bustanini mwa Mungu hamkuwa na mti wowote uliofanana naye kwa uzuri.
Ulio hakukuwa na mti wowote. Kumbuke tunazungumza habari ya miti. Tunazungumza habari ya miti. Tukasema mti ni mtu, mtu ni miti, mtu ni miti, miti ni mtu, si ndivyo? Sasa tukajifunza tukagundua kwamba Mungu katika Ezekieli yote tangu ameanza kuzungumza alikuwa anazungumza habari ya kwamba kuna mti mmoja ambao aliupanda katika bustani yake, ambao katika kuchimbua na kusoma na kudadisi sisi kama wanafunzi tukagundua kwamba mti huo ulikuwa ni Yerusalemu, na sifa zake mti huo ndio hizo ambazo tunazisikia hapa zinazosemwa kwamba mierezi ya bustani ya Mungu haikuweza kumficha, misonobari haikuwa kama vitanzu vyake, na miamori haikuwa kama matawi yake. Hivi kuna kabila la Waamori, eh? Waamori.
Na Waamori kuna Wahiti, kuna Wayebusi.
Ehe. Unakuja kukuta kumbe majina yote yale yanasemwa Mungu kuna miti ameita hayo majina pia kwa sababu ya sifa za hayo makabila. Sawa. Anasema wala bustanini mwa Mungu hamkuwa na mti wowote uliofanana naye kwa uzuri, na alimfanya kuwa mzuri kwa wingi wa matawi yake. Ukisoma Ezekieli 16 unakuta excuse me. Ukisoma Ezekieli 16 utaona ni jinsi gani kweli Mungu aliufanya mti uwe mzuri mno. Lakini hapa anasema kwa uzuri wa matawi yake. Ila kule kwenye Ezekieli 16 anamuelezea kama kwa uzuri wa binti, kiasi kwamba anazungumzia hadi matiti, nywele, umbo lake, mavazi yake na vitu kama hivyo. Ila huko anamzungumzia kama mti. Kwa hiyo zote hizo ni lugha tu za kinabii, lakini anamzungumzia mtu mmoja tu Ambaye ni Israel, ambaye ni Yerusalemu. Anaendelea anasema, na alimfanya kuwa mzuri kwa wingi wa matawi yake, hata miti yote ya Edeni iliyokuwa ndani ya bustani ya Mungu ilimwonea wivu. Mstari wa 10, basi Bwana Mungu asema hivi, kwa kuwa umetukuzwa kimo chako, naye ameweka kilele chake kati ya mawingu, na moyo wake umeinuka kwa urefu wake. Nafikiri tulisoma jana nani sifa ya nani ya nini ule mti mwerezi. Kasema mwerezi ni mti mrefu sana, si ndio? Sasa anasema aliinua moyo wake kwa sababu ya urefu. Unajua watu warefu sijui bwana, nitamani siku moja niwe mrefu sana afu nipite katikati ya watu afu nione najisikiaje. Imagine, yani unapita kama kwenye watu wengi wamejaa kama uwanjani, afu wewe ndio ukiwa unatembea pale ndio uko juu kuliko wote, afu unawaangalia hivi. Unajua ukiwa na kiburi ni hatari sana ukiwa hivi. Unajua? Kwa sasa huyu Yerusalemu yeye akawa mrefu sana, alafu akapanda kiburi kutokana na urefu wake. Amen. Mimi nitamtia katika mikono yake aliye mkuu kati ya mataifa. Hivyo unajua hapo ana maana gani anaposema mimi? Mungu anasema mimi nitamtia nini? Mikononi mwa nani?
Mataifa.
Aliye mkuu kati ya mataifa.
Nitamtia mikononi kwa aliye mkuu kati ya mataifa. Hivi unajua anaongea nini? Nataka urudi tu kwenye historia ya dunia. Mimi nitamtia mikononi mwake kwa aliye mkuu kati ya mataifa. Nataka urudi tu kwenye historia ya dunia. Tunaongelea habari ya Israel, tunaongelea habari ya Yerusalemu. Nini kilimtokea Yerusalemu? Anapozungumza nitamtia katika mikono ya aliye mkuu kati ya mataifa. Nani aliyekuwa mkuu kati ya mataifa wakati ule?
Shetani Torati. Nebukadnezar.
Labda wakina Hitler.
Hata kina Hitler unajua si wamekuja juzi. Hiyo nazungumzia Christ period. Yani ile Anno Domini, si ndio eh? Yani first, yani miaka ya mwanzo kabisa pale. Anazungumza. Huu nabii wakati una Mungu anazungumza hii is before Christ, kabla ya Kristo.
Before Christ.
Lakini anazungumzia habari ya baada ya Kristo. Kwa sababu na manabii wote wameongea kwa habari ya Kristo akija nini kitatokea. Wote huyu Ezekieli sasa hivi vitu vyote hivi anavyoviongea, anaongea habari ya Kristo akija nini kitatokea. Kristo akija nini kitatokea. Kwa hiyo anasema naye atamtia
Mkononi mwake aliye mkuu
mikononi mwake kwa aliye mkuu kati ya mataifa.
kati ya
Sasa aliye mkuu kati ya mataifa wakati huo alikuwa ni Mrumi. Nafikiri mshasoma habari ya mtu mmoja anaitwa Titus.
Titus.
Umesikia? Titus. Tito. Alikuwa ni mtu mbaya. Mimi nimeangalia movie moja alafu nikamsoma. Unajua Tito alimuua babake. Unajua? Alikuwa mbaya. Aliwafanya vibaya Israel. Lakini ujue vile vitu vyote alivyovifanya, alivifanya kwa shauri la Mungu, kwa sababu Mungu ndo aliamua kwamba huyu jamaa huyu mwerezi huyu amekuwa mrefu mno, anajitia yuko juu sana, ngoja nimtie mikononi mwa huyu jamaa. Na akawatia mikononi mwake, na aliwaua kweli kweli. Yaani aliwaua, usifanye mchezo kabisa. Ukisoma historia yake utachoka. Aliwaua, usifanye mchezo. Usifanye mchezo. Aliwaua, aliwaua, aliwaua. Bible inasema mizoga yao haikuzikwa. Si ndivyo inavyosema? Mizoga yao haikuzikwa mchana na usiku. Ndege wa angani walikuja walikula mizoga yake. Nakumbuka ndio ile neno Yesu alisema, wakusanyikapo tai. Si ndio? Ndio anaongea habari hii Ezekieli, kusanyikapo tai. Okay? Umefika mstari wa ngapi?
Tuko 11.
Mstari wa 12, na wageni watu wa mataifa watishao wamemkatilia mbali na kumwacha juu ya milima na katika mabonde yake, juu ya milima na katika mabonde yote, matawi yake yameanguka na vitanzu vyake vimevunjika karibu na mifereji yote ya nchi.
Na watu wote wa dunia wameshuka wakitoka katika uvuli wake. Unasikia? Anasema, kumbuka jana tulijifunza kitu fulani, anasema kerubi afunikae. Si ndio? Watu wote wakatoka kwa sababu nini? Mti hivi, ngoja nikuulize kitu kimoja. Mti upo, mti pale nyumbani kwenu, nje hapo. Kila siku ikifika kwenye saa 6, saa 7, saa ngapi unaenda kukaa pale chini ya mti. Hivi mtu akija akiukata ule mti akauondoa, kesho yake utaenda kukaa hapo? Kwa nini huwezi kwenda kukaa hapo? Kivuli kimeondoka. Hapa anasema mataifa watakuja watakukatilia mbali na matawi yako watayatupa kila mahala. Kwa sababu matawi yako yatakuwa yametupwa kila mahala, watu wote waliokuwa kwako wote wataondoka. Kwa nini? Hakuna tena uvuli. Yule kerubi afunikae tena hayupo tena, si ndio? Nasoma mstari wa ngapi? 13. Juu ya magofu yake ndege wote wa angani watakaa na wanyama wote wa jangwani watakuwa juu ya matawi yake. Mstari wa 14, kusudi mti wowote ulio karibu na maji. Sikiliza haya maneno. Sikiliza haya maneno. Mungu anasema aliuondoa ule mti, alifanya hayo kwa sababu ya kusudi mti wowote ulio karibu na maji usijitukuze. Hivi umeelewa alichosema? Kusudi mti wowote ulio karibu na maji usijitukuze kwa sababu ya kimo chake. Anaongea nini? Kusudi mti wowote ulio karibu na maji usijitukuze kwa sababu ya kimo chake. Aliukatilia mbali. Kusudi mti wowote ulio karibu na maji usijitukuze. Nafikiri kuna mahala fulani anasema aliyafunga yote chini ya andiko ili kila kinywa kifanye nini? Ili kila kinywa kifanywe nini? Kifungwe. Alifanya kila kitu kuwa dhambi. Yaani hivi unajua chini ya jua hapa kila kitu dhambi. Hivi unajua? Aliandika, yani aliandika kiasi kwamba akafanya kila kitu ni dhambi. Yaani hamna kitu unaweza kufanya kabisa afu ukamalizia ukawa mkamilifu katika vyote ulivyofanya. Lazima katika vyote ulivyofanya kuna kimoja, viwili, vingapi ni dhambi. Na mtu yeyote ambaye amefanya kimoja kuwa dhambi, vyote vinakuwa nini? Dhambi. Kwa hiyo anasema akafunga yote chini ya maandiko ili kila kinywa kifanye nini? Kifumbwe. Kwa hiyo anasema mtu yoyote ambaye yuko karibu na maji mengi asijitukuze. Yani mti, akisema mtu anamaanisha mtu, na akisema mtu anamaanisha mti. Anasema mti wowote usijitukuze. Tunaongea tu habari ya bustani na miti, ndio maana tunaongea habari ya miti sana tunaisema. Anaendelea. Kwa sababu ya kimo chake, wala asitie kilele chake kati ya mawingu, wala mashujaa wake wasisimame katika kimo chao kirefu. Naam, wote wanywao maji, maana wote wametolewa wafe, waende pande za chini za nchi, kati ya wanadamu pamoja nao washukao shimoni. Halo? Mstari wa 15, endelea mchungaji kusoma.
Bwana Mungu asema hivi, katika siku ile alipotelemka mpaka kuzimu, naliamuru matanga, nalikifunika kilindi kwa ajili yake, nikizuia mito yake, nayo maji makuu yalizuiwa. Naliamuru Lebanoni kumwombolezea, na miti yote ya kondeni ilizimia kwa ajili yake.
Ya kondeni ilizimia kwa ajili yake. Mstari wa 16,
Niliwatetemesha mataifa kwa mshindo wa kuanguka kwake, hapo nilipomtupa chini mpaka kuzimu.
wa kuanguka kwake. Hapo nilipomtupa chini mpaka kuzimu. Nani ametupwa chini mpaka kuzimu? Nani ametupwa chini mpaka kuzimu?
Yerusalemu
Yerusalemu. Msisahau hicho kitu, msisahau hicho kitu, ni kitu cha msingi sana. Pamoja nao washukao shimoni na miti yote.
ya Adeni,
Halo, tunarudi tena kule kule. Na miti yote ya Adeni, miti iliyo miteule.
miti iliyo
Isikiliza hili neno, eh? Na miti yote ya Adeni, miti iliyo miteule
na iliyo mizuri ya Lebanoni.
na iliyo mizuri ya Lebanon, yote inywayo maji, ilifarijika pande za chini za nchi. Hao nao waliteremka kuzimu pamoja naye kwa watu waliouawa kwa upanga, naam, wale waliokuwa mkono wake, waliokaa chini ya uvuli wake kati ya mataifa.
Hello? Hello? Mstari wa 18. Umefanana na nani hivi katika utukufu na ukuu kati ya miti ya Aden? Anarudi tena kule kule. Anaongelea miti ya wapi? Ya Aden. Kwa hiyo huyu mtu wakati wote tunamsoma, ukumbuke alikuwa Aden. Nimesema jana wakati tunamalizia nikasema kwamba Aden ilikuwepo huko mwanzo, ilizungumzwa mwanzo. Bible imesema Mungu akaifanya Aden, akamchukua Adamu akamweka huko kwenye Aden. Afu baadaye Bible inasema Adamu akafukuzwa kutoka Aden, si ndivyo? Si ndivyo nilivyosema? Na ndivyo maandiko yanavyosema. Lakini inaonekana kana kwamba Mungu alipomfukuza, yani ilivyo sasa tulivyokuwa tunajifunza siku zote, lakini leo ndio siku hizi tunavyojifunza somo hili tunataka kutafuta kuna ukweli gani kuhusu hilo. Kana kwamba ile Edeni kama haipo hivi, maana imetafutwa, iko Iraki, sijui iko wapi, haiko kama haionekani. Ila baadaye, miaka mingi baadaye, inakuja kuonekana kwamba kumbe ile Edeni iliendelea kuwepo. Ukisoma vizuri maandiko ya manabii, hii Edeni iliendelea kuwepo na bado Mungu alichukua watu wengine akawaweka kwenye Edeni. Hello? Tuko sawa? Mungu akachukua watu wengine akawaweka kwenye Edeni. Na kati yao watu ambao Mungu aliwaweka katika Edeni yake ni Waisraeli ambao alimchukua Muisraeli. Na muongelea sasa mmoja, sitaki kuwaongelea wengi waonekane wengi, kwa sababu kila ukisoma hapa inaonekana kama ni mtu mmoja, ni mtu mmoja, ni mtu mmoja. Lakini ninapoongelea habari ya Israeli naongelea taifa, ila ni mtu mmoja. Amen. Uweza na mamlaka huko kwenye kinywa chetu kusema na inakuwa. Kwa hiyo msitishwe, msitishwe na chochote. Kila kitu kiko chini ya miguu yako. Tatizo waga unalalamika sana badala ya kusema.
Hii ni saa ya neema na kweli inayoletwa kwako na Pasta Kiongozi Siza Masisi, mzee wa neema wa Spirit Word Ministry iliyoko Ukonga, jirani kabisa na Stakishari Polisi. Ratiba za ibada ni kila Jumapili kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 6:30 za mchana na kila Jumanne kuanzia saa 11:30 hadi saa 12:30 za jioni. Mzee wa neema anaonana na mtu mmoja mmoja kila siku ya Jumanne hadi Ijumaa. Muda ni saa 3 kamili asubuhi hadi saa 10 kamili za jioni. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0753999989. Ni neema juu ya neema.
Sasa mstari wa 18 anasema umefanana na nani hivi katika utukufu na ukuu kati ya miti ya Aden? Lakini utashushwa pamoja na miti ya Aden hata pande za chini za nchi. Utalala kati ya hao wasiotahiriwa. Umesikia? Utalala kati ya hao wasiotahiriwa. Jana tulisema mtu ukisikia neno kwamba wasiotahiriwa maana yake ni nini?
Wasiokuwa Waisraeli, wasiokuwa Waisraeli,
Eh? Maana yake wasiokuwa Wayahudi. Mtu asiyetahiriwa ni yule asiyekuwa Myahudi. Ndio maana Daudi alipomuona yule jamaa anakuja na machuma machuma yake akasema, wewe Mfilisti. Wewe Mfilisti usiofanya? Wewe Mfilisti usiotahiriwa. Unanijia mimi na machuma.
Ninakujia kwa jina la
Mimi nakujia na jina la Bwana wa majeshi. Kwa jina la Bwana wa majeshi. Amen. Amen. Kwa hiyo anasema utakufa. Anasema hapa lakini utashushwa pamoja na miti ya Edeni pande za chini za nchi, utalala kati ya hao wasiotahiriwa pamoja na hao waliouawa kwa upanga. Huyu ndiye Farao. Umesikia? Jana tukasema ukisoma kwenye Bible unakuta anasema huyu ndiye Farao. Basi utafikiri labda wanaongelea Farao wa Misri. Aongelei Farao wa Misri. Anaongelea Farao wa sifa. Anaongelea Farao wa sifa ambaye katika roho tulisema Farao wa sifa alikuwa ni nani? Katika roho Farao wa sifa alikuwa ni nani? Yerusalemu. Kwa sababu Yerusalemu katika roho ni nini?
Mji wa Sodoma
Ni mji wa Sodoma na mji wa nini?
na Misri.
Na ni Misri. Ni nchi ya Misri na pia ni nchi ya Sodoma. Ambao sasa anasema huyu ndio Farao.
Anasema huyu ndiye Farao na jamii yote ya watu wake, asema Bwana Mungu. Na jamii yote ya watu wake, anazungumzia habari ya Israeli na watu wake, Israeli na kabila zake 12. Hao ndio watu ambao walikatiliwa chini, wakatupwa chini kabisa katika pale. Walitolewa wapi? Walitolewa katika bustani ya Mungu. Walitolewa katika nini?
Bustani
Bustani ya Mungu. Kuna mara hapa nimesoma kitu fulani, nataka tukiangalie kidogo sasa hivi nimekiona. My God, Mungu anionyeshe. Hii hapa, hii hapa. Isikilize hii kitu, isikilize hii kitu. Isikilize hii kitu. Nasoma Ezekieli 31. Nataka tuanze kusoma kuanzia mstari wa 16. Sikiliza anaposema. Niliwateremsha mataifa kwa mshindo wa kuanguka kwake. Niliwatetemesha mataifa kwa mshindo wa kuanguka kwake. Hapo nilipomtupa chini mpaka kuzimu, pamoja nao washukao shimoni, na miti yote ya Edeni, miti iliyo miteule,
na iliyo mizuri.
miti iliyo miteule na iliyo mizuri. Kati ya miti ya Edeni, miti iliyo miteule na iliyo mizuri, miti iliyo miteule na iliyo mizuri. Sasa huyu mtu anazungumza habari ya miti, anamaanisha nini habari ya miti? Miti manake nini? Ina uhusiano na miti ina uhusiano gani na mimi leo? Nabii Ezekieli ameng'ang'ania na miti na miti na miti na miti. Leo Israeli tumemsoma hapa, anafananishwa na mti na mti na mti ambao ulikuwa umekaa kwenye maji mengi. Nasema kwenye Zaburi 1:1 anasema mtu huyu ambaye akae kwenye baraza la watu wenye mashauri ya mizaa, mambo ya mizaa, atafananishwa kama mtu ambaye amepanda, mti uliopandwa katika nani? Kando kando ya nini? Ya vijito vya nini? Vya maji. Sasa inakuwa huyu anataka kuzungumza nini? Anataka kusema kitu gani? Nataka tu tuimalize hivi ili tuulizane kitu fulani katika hizi dakika leo zilizobaki. Nataka tu clear kila kitu ambacho tumejifunza kwenye hili somo. Ukisoma kwenye Isaya anazungumza kitu fulani wazi kabisa ambacho hicho kitu kinaunganika na hii miti miteule. Isaya 61. Soma Isaya 61, anza kuanzia 1.
Roho ya Bwana Mungu i juu yangu,
Roho ya Bwana Mungu juu yangu. Endelea.
kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema.
Yeah.
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo na kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao na
Kuagizia.
kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito,
Ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha. Vazi la sifa badala ya roho.
vazi la sifa badala ya roho nzito.
Hebu subiri kwanza hapo pole pole. Naomba hiyo niende nayo pole pole mimi. Nataka uipate vizuri. Nataka uipate vizuri. Nataka uipate vizuri. Kuagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Hivi sijui kama umesikia kilichosemwa hapo. Sijui kama umesikia kilichosemwa. Roho ya Bwana hii juu yangu. Roho ya Bwana hii? Roho ya Bwana ikiwa juu yako unafanya nini? Unahubiri nini?
Habari njema
Habari njema, unahubiri Injili, si ndio? Anasema Injili hiyo nikihubiri, naihubiri na wafungua waliofungwa, nina waganga waliopondeka na vitu hivyo. Nikishafanya hivyo vitu vyote kwa hao watu, in fact ninachofanya ni kitu hichi kimoja, kuwavisha taji ya maua badala nini?
badala ya majivu,
Badala ya nini?
badala ya majivu.
Badala ya majivu. Hebu soma hizo badala
Kuwaingizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu.
Wapewe taji ya maua. Ngoja kwanza, hii inatakiwa tuiandike. Hii inatakiwa tuiandike.
Wapewe taji.
Hii inatakiwa.
Roho ya Bwana, Roho ya Bwana i juu yangu, Ipo juu yangu ili kutangaza nini? Habari njema. Habari njema. Sasa unaona yani vitu vyote tulivyovisoma huko nyuma ni vingi, tumevisoma vinaonekana kama vitu ambavyo havituhusu, kama vya zamani, vya zamani, vya zamani. Alafu ghafla tunajikuta kwamba vitu hivi vinatuhusu sisi. Vyote vitu alivyovizungumza Ezekieli vinatuhusu sisi. Kwa sababu roho ya Bwana i juu yangu. Tukizungumza habari ya roho ya Bwana iko juu yangu, maana yake tunazungumza habari za leo za sisi, kwa sababu roho ya Bwana iko juu yetu leo sisi. Sio kama tuko sawa. Roho ya Bwana iko juu yetu leo sisi, kwa sababu Kristo ndio aliyesema hayo maneno, roho ya Bwana i juu yangu. Kwa hiyo alivyo Kristo ndivyo tulivyo, si ndio? Kwa hiyo anasema roho ya Bwana iko juu yangu kuhubiri nini? Habari njema. Habari njema maana yake nini? Injili, si ndio? Ingine nini?
Kuagizia hao waliao wapewe taji.
Taji ya nini?
Kuagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua,
Taji ya maua badala ya majivu.
badala ya majivu,
Wapewe na nini tena?
mafuta ya furaha
Mafuta, mafuta ya furaha. Alo, badala ya maombolezo.
badala ya maombolezo, vazi la sifa
Vazi la sifa.
badala ya roho nzito,
Badala ya roho nzito.
wapate kuitwa miti ya haki.
Wapate kuitwa. Sijui kama mmenielewa ninachosema. Wapate kuitwa. Yaani hii injili ikiwa inahubiriwa, hii injili ikiwa inahubiriwa hivi sasa hivi ninavyohubiri, kuna watu wanapokea. Wapo watu kwenye TV ni hapa sasa hivi mnapokea, all over the world sasa hivi wanapokea, wanasikiliza haya maneno. Wanasikiliza maneno gani? Habari njema. Wanapoisikiliza habari njema, wanavishwa taji ya maua, sawa? Wanapakwa mafuta ya furaha, sawa? Wanapewa vazi la sifa. Alafu wakishapokea hivi vitu vyote, wanabadilishwa, wanaitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana. Miti ya haki. Hii miti ya haki imefanywa nini? Iliyopandwa na Bwana ili afanye nini? Ili atukuzwe, ambao ndio sisi tunaosikia Injili, ambao ndio hao Ezekiel alikuwa anawazungumzia kwamba hawa, lakini wao hawakusikia Injili. Walikuwa ni miti ya Bwana, lakini hawakusikia Injili. Hawakusikia nini? Hawakusikia nini? Maana yake nini hawakusikia Injili? Walikuwa ni miti wamewekwa katika bustani ya Bwana. Wako wamewekwa pale. Bwana anasema mlikuwa katika Edeni, lakini mkatolewa. Kwa nini mlitolewa? Na mlikuwa kwenye mito kabisa, mto wa Edeni kabisa ulikuwa unanyonya pale wewe. Kwa nini umetolewa? Kwa sababu ukusikia, ukupewa taji ya maua, ukupewa furaha, wala ukuvishwa vazi la sifa, na wala ukuitwa mti wa haki. Lakini uliitwa mti. Japokuwa ulikuwa kama mwerezi, ulikuwa mrefu sana, lakini haukuwa mti wa haki. Kwa nini haukuwa mti wa haki? Kwa nini haukuwa mti wa haki? Kwa sababu ukusikia. Kwa sababu ukusikia. Ulipokuwa unaambiwa ukusikia. Halo? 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 Akusikia nini? Akusikia Injili. The gospel. Akusikia the gospel. Alisikia nini sasa kama akusikia gospel? Alisikia Torati. Alisikia Torati. Torati ni kitu gani? Uweza na mamlaka huko kwenye kinywa chetu kusema na inakuwa. Kwa hiyo msitishwe. Msitishwe na chochote. Kila kitu kiko chini ya miguu yako. Tatizo waga unalalamika sana badala ya kusema.
Hii ni saa ya Neema na Kweli inayoletwa kwako na Pasta Kiongozi Siza Masisi, mzee wa neema wa Spirit Word Ministry iliyoko Ukonga, jirani kabisa na Stakishari Polisi.
Ratiba za ibada ni kila Jumapili kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 6:30 za mchana na kila Jumanne kuanzia saa 11:30 hadi saa 12:30 za jioni. Mzee wa Neema anaonana na mtu mmoja mmoja kila siku ya Jumanne hadi Ijumaa. Muda ni saa 3 kamili asubuhi hadi saa 10 kamili za jioni. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0753999989. Ni neema juu ya neema.
Tunaongea habari ya bustani ya Eden. Tunaongea bustani ya Eden. Eden imepandwa hapa. Kuna miti miwili. Kuna mti wa ujuzi wa uzima, kuna mti wa mema mabaya. Huyu mwerezi alikuja, aliwekwa hapa na akaambiwa waweza kula miti yote, lakini mti huu usile. Hello? Hello? Lakini mti huu usifanye nini? Usile. Lakini yeye akaona akasikiliza. Manake ni kwamba akala mti ambao ameambiwa asile. Mti gani aliambiwa asile? Mti gani aliambiwa asile? Wakati huo hata haijulikani kama ni torati. Lakini ndio ilikuwa torati yenyewe. Kwa sababu gani? Ni ujuzi wa mema na mabaya. Mungu kamfanya mtu, kamweka hapo tayari aishi. Anasema we ishi. Anasema we ishi. Mungu amemfanya mtu kamweka pale, alafu akasema na, yani, kitu alichosema akasema na tumfanye mtu. Hivyo akusema hivyo? Akusema hivyo? Akusema hivyo? Na tumfanye mtu kwa nini? Kwa mfano wa nani? Mfano wa Mungu. Tumfanye mtu kwa mfano wa Mungu. Na Bible inasema wakamfanya mtu kwa mfano wa Mungu, wakamweka katika bustani ya Edeni. Amefanywa ni yani ni kwamba ukiwa mfano wa Mungu, hebu isome ile vizuri bwana. Hebu isome ile vizuri bwana.
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani.
Ngoja, hiyo kutawala ni vitu vingine. Tumfanye Mungu kwa mfano wetu na kwa sura
yetu.
Sio kama umeona hicho kitu. Sura ya nani jamani? Yaani Mungu sasa kama alisema Mungu, nani anaamini Mungu akisema anafanya hivyo? Mimi naamini Mungu akisema anafanya hivyo. Anasema sasa tumfanye. Alafu unajua tumfanye like kulikuwa na group ya Mungu wanaongea. Group of gods wanaongea, nasema tumfanye. Alafu Mungu anaazimia kufanya. Mungu anaazimia kufanya. Unafikiri walishindwa? Unafikiri walishindwa? Kama walifanya, walimfanya kweli Mungu walimfanya kweli mtu kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu. Maana yake ni kwamba ana tabia zote za Mungu, ana uwezo wote wa Mungu. Kwa hiyo alikuwa Mungu akawekwa katika bustani. Sawa? Hiyo ni injili kubwa sana. Hiyo the greatest gospel ever ni kuwa Mungu duniani. Na Adamu na Eva wakawa pale ni Mungu duniani. Wanatembea. Lakini akaja mjinga mmoja anawaambia eti. Amesemaje? Eti. Eti mmeambiwa nini? Hebu soma. Hebu soma. Hiyo jamaa bwana. Amesemaje hiyo? 3:1.
Basi nyoka alikuwa mwelevu.
Nyoka alikuwa mwelevu. Nyoka alikuwa mwerevu. Nani huyu? Nyoka. Ambaye huyu nyoka manake ni nani? Nyoka huyu manake ni nani? Shetani. Shetani. Kwa hiyo nyoka ni shetani, si ndio? Anasema huyu nyoka alikuwa mwerevu katika wanyama wote aliofanya nini? Katika wanyama wote aliofanya nini? Kwa hiyo kumbe Mungu alimuumba shetani. Hakuwahi kumuumba malaika ambaye baadaye akawa shetani. Tuko pamoja? Au andiko alisema hivi? Sasa nyingine wanaitwa wapi? Nini tuendelee, eh?
Akamwambia mwanamke, hati hivi ndivyo alivyosema Mungu?
Msile matunda ya miti yote ya bustani?
Sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Mwanamke
Sikiliza huyu jamaa alipomchomekea huyu jamaa ambaye ni Mungu. Unajua shetani alikuwa anaongea na Mungu. Unajua?
Yes.
Shetani alikuwa anaongea na Mungu. Kwa sababu tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Na Mungu akamfanya akamweka katika bustani. Alipomweka kwenye bustani, jamaa anakuja anaongea na Mungu, na shetani alikuwa anajua kabisa anaongea na Mungu. Anajua kwa nini? Alikuwa ni mnyama mwerevu kuliko wanyama wote. Anafahamu vitu vyote. Vyote anavifahamu. Anasema hivi ndivyo. Hebu soma tena. Hebu soma tena. Ati
Hati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani?
Unasikia alivyogeuza? Umesikia alivyogeuza? Eti msile. Msile yote. Sikiliza. Kwani Mungu alisemaje? Mungu alisema mle yote.
Isipokuwa mmoja.
Mungu alisema mle yote, lakini yeye anakuja anasema eti amesema eti msile yote. Hivi unamsikia huyu jamaa? Afu anaongea na Mungu. Analeta ufahamu fulani kwa Mungu. Analeta ufahamu kwa fulani kwa Mungu. Anamwambia eti mmeambiwa msile miti yote. Endelea hapo, jamaa akasemaje? Hawa.
Lakini anasema mstari, mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula,
Matunda ya miti ya bustani yote twaweza kufanya nini? Endelea.
lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije kafa.
Msiyaguse mkafa. Unasikia? Anasema amesema tunaweza kula yote isipokuwa tunda moja tu tunaweza, tumeambiwa tusifanye nini? Tusile. Msije mkafanya nini?
Kafa.
Mkafa. That is true.
Yeah.
Mti gani ameambiwa asile? Mti wa ujuzi wa mema. Mti wa ujuzi wa mema.
Mabaya.
Sikiliza shetani alichosema. Anaongea na Mungu. Keep in mind anaongea na Mungu.
Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa.
Hakika hamtakufa. Hakika hamtafanya nini?
Hamtakufa.
Ila itakuwaje?
Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho,
Mtafunguliwa macho, yani maana yake mtafahamu, mtapata ujuzi. Siku mtakapokula mti huu mtapata ujuzi, mtapata kufahamu mambo fulani fulani. Alafu itakuwaje?
nanyi mtakuwa kama Mungu.
Nanyi mtakuwa kama Mungu. Sikiliza, sikiliza hiyo diski, sikiliza hiyo diski ilivyochomekewa. Huyu ni Mungu anaambiwa eti utakuwa kama Mungu.
Wakati ni Mungu.
Wakati ni Mungu. Mungu anaambiwa utakuwa kama Mungu, afu anakubali, yani anakubali eti nitakuwa kama Mungu. Anasahau kwamba kuna injili amehubiriwa kwamba yeye ni Mungu. Na ameambiwa utawala kila kitu. Yani kila kitu ni cha Mungu, maana yake anatawala kila kitu kilicho, kila kitu kilichopo duniani ni cha kwake, kila kitu ni cha kwake. Ukumbuke Adamu aliname kila kitu duniani.
Na alikuwa anamtawala mpaka na huyo shetani.
Kila kitu. Anasema anajua kabisa mtakuwa na ufahamu, mtajua mambo, mtajua mambo gani? Mema na nini? Na mabaya. Mtafahamu mema na mabaya, ndipo mtakapokuwa kama yeye. Sasa huu mti wa mema na mabaya ni kitu gani?
Torati.
Ni kitu gani ambacho kinajua mambo yote mema?
Torati.
Na kitu gani kinajua mambo yote mabaya?
Torati.
Tuzungumze lugha ya kawaida ya kwetu, ya kawaida ya kuishi. Ni kitu gani? Sheria. Mtu yeyote mtanishuhudia kitu kimoja, wewe hata wewe ulio kwenye television utanishuhudia kitu kimoja. Kama wewe naye mwanao au ndugu yako au nani, mpigie simu, anasoma sheria. Mpigie simu, muulize, mkiwa mnasoma sheria mnajifunza nini? Mtu kwenye sheria anajifunza kuhusu mema na mabaya muda wote, tangu kuanzia mwaka wa kwanza mpaka anamaliza, anajifunza kuhusu mema na mabaya. Basi anasema huyu akifanya hivi itakuwa hivi, akiwa hivi atakuwa hivi, akiwa hivi atakuwa hivi. Basi ndio wanaitwa mwana sheria. Huo ni mti wa ujuzi wa mema na nini? Mabaya. Ujuzi wa mema na mabaya ni sheria. Sasa Mungu mpango wake alivyotuumba sisi, akatuweka katika bustani ya Edeni tukae pale, Alitaka tule matunda yote, kila matunda tule, kila kitu, kila maneno tuyasikilize, lakini tusisikilize neno moja, sheria. Kwa sababu anasema hakika siku utakaposikiliza sheria, kufa utafanya nini? Utakufa. Kwa nini utakufa? Kwa sababu sheria matunda yake ni dhambi. Sheria matunda yake ni nini? Dhambi. Na matunda ya dhambi ni nini? Ni mauti. Kwa hakika utakapokula tu sheria, ndugu yangu, nakwambia ndugu yangu, usile huo mti wa katikati, huo mti wa ujuzi wa mema na mabaya, usile, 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 usile kabisa. Hakika siku utakapokula, hakika kufa utafanya nini? Utakufa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya dhambi. Utageuka, utakuwa wa dhambi. Ukishakuwa wa dhambi, hautakuwa tena mti wa haki. Sijui kama nimeongea sana. Ukishakuwa na dhambi, hauwezi tena kuwa mti wa haki. Ndio maana Mungu anatokea, anasema, anamwambia malaika, sasa jamani, tuweke ulinzi sasa kwenye mti wa ujuzi wa uzima sasa. Tuweke ulinzi kwenye mti wa uzima sasa. Asije huyu mtu akainuka akaenda kula tunda katika mti wa uzima, akaishi milele akiwa anafanana na sisi. Yaani ana dhambi lakini anaishi milele. Ndio Mungu akaweka malaika akaulinda mti wa uzima. Mti wa uzima haukuweza kuendewa tena. Ambaye huo mti wa uzima ni nani? Kristo. Katika miti aliyoweka katika bustani alimweka Kristo katikati. Alafu baada ya Adam kukosea tu akaweka ulinzi kwenda kwa Kristo. Alafu akamuondoa Adam. Kwa hiyo hakuna tena ulinzi. Hakuna tena ulinzi. Lakini baadaye ulinzi unakuja kuondolewa. Miaka hiyo Kristo anakuja anakufa msalabani. Ulinzi unakuja kuondolewa. Mti wa uzima sasa uko huru. Pazia likafanya nini? Pazia likafanya nini? Pazia likapasuka kwenda wapi? Kwenda patakatifu patakatifu kwenye mti wa uzima. Maana yake kwenda kwenye Aden. Aden ni mahala pa ufahamu wa Mungu. Sio bustani iliyoko Iraq, Tanzania au East Africa. No, ni mahala pa ufahamu wa Mungu. Akizungumza habari ya mito ya maji, akizungumza habari ya mito ya maji, anaongelea habari ya neno la Mungu.
Ni maji yaliyo
Maji yaliyo hai. Ukisoma ile Yohana 7 anasema hivi, hebu soma Yohana 7 ile.
kama vile maandiko yalivyonena.
Soma ile Yohana 7.
Yohana sura ya 7 mstari wa 37.
Isome ile. Isome ile.
Mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu aje kwangu anywe.
Anywe.
Anywe, aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai,
Mito ya maji iliyo mito
yaliyo hai ya maji
ya maji iliyo hai.
yaliyo hai
Mito ya maji yaliyo hai yatafanya nini?
yatatoka, yatatoka ndani yetu.
Yatatoka wapi? Yatatoka ndani ya mtu ambaye ataamini. Mito ya maji yaliyo, mito hiyo tukisoma mwanzo kabisa kule kwenye bustani ya Edeni, mliuona huo mto. Anasema ule mto ulitoka katika bustani ya Mungu. Si ndio? Ukaenda ukamiminika kwenye bustani ya Edeni. Ukawa unailisha ile miti. Inailisha ile miti. Sasa anasema mtu yoyote ambaye ataamini ndani yake itatoka hiyo mito. Kuna mahala fulani kwenye Ezekieli, kumbuki ni wapi, anazungumza habari ya mito. Ngoja, Ezekieli amezungumza habari ya mito, Mungu wangu, na tuione hii. Uweza na mamlaka huko kwenye kinywa chetu kusema na inakuwa. Kwa hiyo msitishwe, msitishwe na chochote. Kila kitu kiko chini ya miguu yako. Tatizo waga unalalamika sana badala ya kusema.
Hii ni saa ya neema na kweli inayoletwa kwako na Pasta Kiongozi Siza Masisi, mzee wa neema wa Spirit Word Ministry iliyoko Ukonga, jirani kabisa na Stakishari Polisi. Ratiba za ibada ni kila Jumapili kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 6:30 za mchana na kila Jumanne kuanzia saa 11:30 hadi saa 12:30 za jioni. Mzee wa neema anaonana na mtu mmoja mmoja kila siku ya Jumanne hadi Ijumaa. Muda ni saa 3 kamili asubuhi hadi saa 10 kamili za jioni. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0753999989.
9. Ni neema juu ya neema.
Anasema
Akanileta tena mpaka lango la nyumba.
Natazama maji
yalitoka chini ya kizingiti cha nyumba kwa njia ya mashariki, maana upande wa mbele wa nyumba ulielekea upande wa mashariki. Nayo maji yakashuka kutoka chini ya upande wa kuume wa nyumba, upande wa kusini wa madhabahu. Ndipo akanileta nje kwa njia ya lango upande wa kaskazini, akanizungusha kwa njia ya nje mpaka lango la nje kwa njia yake iliyoelekea mashariki. Na tazama, maji yalitoka upande wa kuume. Na alipotoka mtu yule mwenye uzi wa kupimia mkononi mwake kwenda mashariki, akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yale, maji yakafika mpaka viweko vya miguu.
6 6.
6.
Akaniambia,
Akaniambia, mwanadamu, je, umeona haya? Kisha akanichukua akanirudisha mpaka ukingo wa mto. Basi
nikiisha kurudi,
Nikiisha kurudi, tazama kando ya ukingo wa mto.
Nikiisha kurudi, tazama kando ya ukingo wa mto ilikuwapo miti mingi sana.
Upande huu na upande huu. Ndipo akaniambia, maji haya yanatoka kwenda pande za nchi ya shamba, pande za nchi ya mashariki.
Hebu sikiliza, sikiliza, sikiliza. Sikiliza jamani, maji haya yanatoka kwenda pande nchi ya wapi?
Ya mashariki.
Sikiliza, maji haya yanatoka kwenda pande za nchi za wapi? Maji haya yanatoka kwenda pande za nchi za wapi? Bustani ya Edeni ilikuwa wapi? Ezekiel anambia maji haya yanatoka kwenda kwenye pande za nchi ya mashariki. Maana yake yalikuwa yanaenda kwenye bustani ya Edeni. Lakini sio bustani ya Edeni ambayo ililimwa sijui nini. Ni ulimwengu wa roho. Ni ulimwengu wa roho. Mtu akizungumzia Edeni, bustani ya Edeni, anazungumzia habari sehemu fulani, anazungumza habari ya ulimwengu fulani wa Mungu wa kiroho ambao ni bustani ambayo mtu akikaa kwenye ile bustani anaitwa mti wa haki uliopandwa na Mungu, ambayo kuna maji yanabubujika kutoka huko yanakuja kwake. Hebu endelea kusoma.
Haleluya. Basi nikisha kurudi, tazama kando ya ukingo wa mto ilikuwapo miti mingi sana.
Sauti.
Ilikuwapo miti mingi sana upande huu Upande huu.
Na upande huu. Ndipo
akaniambia, maji haya yanatoka kwenda pande za nchi ya mashariki, nayo yanashuka mpaka Araba na kuingia katika
bahari. Maji
yatokezwayo yataingia baharini, na maji yale yataponyeka.
Yani unajua
mahali maji yanakwenda hayo panapokea uponyaji.
Hivi unajua maji ya bahari? Unataka kujua sifa ya maji ya bahari? Kachukue mgomba kapande. Kachukue mgomba kapande kwenye maji ya bahari. Nini kitatokea? Ha? Hauwezi kuota. Hauwezi kuota. Lakini anasema maji haya yakiingia katika maji ya bahari hayo yatafanya nini? Yataponyeka. Maana yake utaweka mgomba utafanya nini? Utaota. Endelea.
Tena itakuwa kila kiumbe hai kisongamanacho kila mahali itakapofika mito hiyo kitaishi.
Halo? Itakapofika mito hiyo, mito gani? Kila, yani nakwambia kila kiumbe kitakachokutana na mto huo kitaishi. Mto huo ni mti gani? Mto gani? Kristo aliyo ndani yako. Anasema maji yaliyo hai yatabubujika kutoka ndani yako. Yaani maana yake kila mahala utakapofika wewe, maji yako yakianza kububujika, kila kilicho hai kitaishi. Yaani hakuna kitu kitakufa. Biashara yako itaishi, sijui nini. Kila kitu kilicho chako, kila kitu kitakachokutana na wewe kitaishi. Kwa sababu tu ya hiyo mto. Katika sababu ya huo mto wa maji yaliyo hai yanayobubujika kutoka ndani yako. Hebu malize kusoma.
Anasema hivi. Kitaishi. Kutakuwapo Wingi mkubwa wa samaki, kwa sababu maji haya yamefika huku.
Yeah. Mhm. Mhm.
Maana maji yale yataponyeka na kila kitu kitaishi popote utakapofikiria mto huo.
Mhm. Mhm.
Tena itakuwa wavuvi watasimama karibu nao toka Engedi mpaka Eni Eglaimu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Patakuwa ni mahali pa kutandaza nyavu. Samaki wao watakuwa
Watu wanavua samaki jamani, jamani, jamani. Mimi mnakumbuka Yesu anaongea na Petro? Mnakumbuka alimwambia wewe utakuwa nani?
wavuvi wa watu.
Utakuwa mvuvi wa nini? Anasema kutakuwa samaki. Si ndio wanaposema? Kutakuwa samaki, yani kutakuwa samaki, yani ni kuvua tu, kutakuwa samaki. Maana yake nini? Kutakuwa watu wanaosikia Injili. Watu wote ambao wanaitwa samaki ni wale waliosikia Injili.
Like this.
Hivyo.
Sema,
Mhm.
Samaki wao watakuwa wa namna zao mbalimbali, kama samaki wa bahari kubwa wengi sana, bali mahali penye matope na maziwa yake hayataponywa, yataachwa yawe ya chumvi.
Mhm. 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 Hayataponywa mahali penye matope. Hivi hivi yataachwa yawe ya chumvi. Mahali penye matope. Unajua matope yanafanya kazi gani?
Kuzamisha watu
Matope kazi yake ni kwamba yani matope kazi yake ni kukwamisha. Matope yani ukikanyaga hivi huwezi kwenda. Anasema sehemu yote ambapo patakuwa matope, maji yale hayataponyeka, yatabaki yawe ya chumvi tu. Na samaki hawatapatikana huko. Hivi unaona Bible inavyounganika. Unaona Bible inavyounganika. Bible haijaachana vile ambavyo tulikuwa tunaijua. Bible imeunganika, kila neno limeunganika kuanzia la kwanza mpaka la mwisho liko yani hivi ni chain mpaka mwisho. Ukiongea bustani ya Edeni unakuja kuongea huku kwenye Ufunuo. Hebu funua Ufunuo.
kwenye ule mto.
22.
Nami nikauona huo mto.
Hebu tusome bwana.
22:1.
Soma.
Kisha akanionyesha mto wa maji ya uzima
Kisha akanionyesha mto wa maji ya uzima.
wenye kung'aa kama bilauri, ukitoka katika kiti cha enzi cha Mungu, cha Mungu, cha Mungu, cha Mungu na cha mwana kondoo.
Ukitoka katika kiti cha enzi, ukitoka katika kiti cha enzi, ukitoka katika kiti cha enzi na cha mwana kondoo. Ngoja nikuulize, kiti cha enzi cha Mungu kiko wapi leo? Kiko wapi kiti cha enzi cha Mungu?
Umu.
Kiko ndani yako. Kiti cha enzi cha Mungu kiko ndani yako. Je, hamjui nyinyi mmekuwa hekalu la Roho Mtakatifu na Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kiti cha yani maana Mungu yuko ndani yetu. Na kisha akanionyesha mto unaobubujika. Wewe ukiamini ukinywa maji haya ndani yako itabubujika mito ya maji ya uzima. Yesu anasema, anazungumza hichi kwenye Ufunuo. Na ndio hicho alikizungumza kwenye Mwanzo, kwenye Edeni, kwenye kila kitu. Soma.
Anasema katikati ya njia kuu yake na upande huu na upande huu wa ule mto ulikuwapo mti wa uzima.
Katikati ya njia kuu zake. Wapi katikati ya njia kuu zake? Ndani. Pande huu na pande huu kulikuwako mti wa nini?
Wa uzima.
Mti wa uzima.
Uzao matunda yake, uzao matunda aina 12, wenye kutoa matunda yake kila mwezi.
Uzao. Endelea kwa nguvu. Kila mwezi natoa matunda.
Zaburi ya kwanza inaruka. Uzao kwa majira yake.
Yes.
Matunda yake kila mwezi, na majani ya mti huo ni ya kuwaponya mataifa.
Kaba pa pa pa.
Robo
Uvuli wake ni wa kuponya manini? Majani ya mti huo ni ya kuyaponya, ni ya kuponya mataifa.
mataifa.
Yaani injili tamu unajua. Yaani ukiconnect ika connect ni tamu. Ila ukiconnect afu ikagoma unakuwa chizi. Yaani lazima uwe chizi. Lazima utakuwa unatembea barabarani unaongea mwenyewe. Lakini ukiconnect hivi unalala tu usingizi. Endelea.
Wala hapatakuwa na laana yoyote tena.
Hivi unasikia? Apata kuwa na nini? Apata kuwa na nini? Apata kuwa na nini? Hakutakuwa na laana yoyote tena. Lakini leo mara ngapi umesikia laana watu wanasema mna laana nyie?
Hakuna kuvunja madhabahu.
Mnahitaji ukombozi. Si ndio unasikia vitu kama hivyo?
Sema kuvunja madhabahu.
Wanasema kuvunja madhabahu.
Kuvunja madhabahu.
Hakutakuwa na kuvunja madhabahu.
Jamani, jamani, mtu kweli kweli kabisa ndani yako inabubujika mito ya maji iliyo hai. Pata kuwaje laana? Mtu ambaye ndani yake kuna kiti cha enzi cha utukufu wa Mungu unakaa. Huyu mtu anafanyiwaje ukombozi? Unamkomboaje huyu mtu?
Unamkomboza nini?
Yaani unamkomboaje huyu mtu ambaye yuko kwenye Eden? Yaani unamkomboaje hasa? Yuko ndani ya bustani ya Eden. Unamkomboaje hasa? Soma.
Na kiti cha enzi cha Mungu na cha Mwana-Kondoo kitakuwamo ndani yake.
Napenda haya maneno, napenda haya maneno, napenda haya maneno. Haya maneno ni uzima. Haya maneno ni uzima. Haya maneno ni uzima. Haya maneno ni uzima. Ndani yake kitakuwepo kiti cha enzi cha Mungu na cha Mwana Kondoo.
Na watumwa wake watamtumikia,
Na hiyo ndio nimependa zaidi, kwamba na watumwa wake watamtumikia ambao ni malaika.
ambao ni malaika.
Yaani unajua kanisa linatakiwa muinuke, kanisa inukeni. Ukombozi uliofanywa, mambo aliyofanya Mungu ni makuu mno.
Amen.
Mambo aliyofanya Mungu ni makuu mno. Wake up! Chukua hivi vitu ni vya kwetu, hivi vitu tunavisoma ni vya kwetu. Vinazungumzwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tena hakuna kitu kimoja, hakuna kitu kimoja kwenye Bible hakijafanyika. Kimoja. Kimoja kwenye hii Bible yote mwanzo mpaka mwisho. Kimoja hakuna ambacho hakijafanyika. Bustani ya Edeni. Bustani ya Edeni. Bustani ya Edeni, ndani ya bustani ya Edeni kuna mti wa uzima. Ndani ya bustani ya Edeni kuna nini? Ndani ya bustani ya Edeni kuna nini? Ndani ya bustani ya Edeni kuna nini? Mti wa uzima uko wapi?
Ndani.
Mti wa uzima uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Bustani ya Edeni iko wapi?
Ndani yangu.
Ndani yako. Ambayo hiyo bustani ya Edeni ambayo ndio iko ndani yako inapokea mito ya maji ya uzima kutoka huko, inamiminika, inaingia huko. Na yoyote atakayekusikia wewe atakuwa anakutana na ile mito ya maji ya uzima, na chochote kitakachokutana na mito ya maji ya uzima inayotoka ndani yako, kwa sababu ndani yako kipo kiti cha Mungu na kiti cha mwanakondoo. Hata akiwa amekufa ataponyeka, atakuwa hai.
Yes.
We nini chako kimekufa, brothers? Nini kimekufa kwako? Nini kimekufa kwako? Nani amekufa kwako? Bubujisha maji iliyo ndani yako. Bubujisha maji yaliyo ndani yako. Zungumza. Unabubujishaje? Zungumza. Sababu kila unapozungumza ni maji, ni mito. Hivi ninavyozungumza ni mito ya maji ya uzima inabubujika. Inaponya. Anasema maji yale yanapita, yanaenda, yanalisha miti. Na ile miti ni matawi yake ni ya kuponya mataifa. Kazi yetu ni kubwa. Ngoja brother and sister, hatukutani hapa kuja kucheza. Hatukutani Mwanza hapa kila mwezi kucheza. Kwa sababu tuna kazi ya kuponya mataifa. Mataifa yana shida, mataifa yanakufa, mataifa yanaambiwa vitu vya ajabu, yanaambiwa laana, yanaambiwa nini. No. Umefika wakati wa kusikia maneno ya uzima na kuanza kuzungumza maneno ya uzima. Ndipo mtawatambua kwa matunda ya midomo yao.
Amina.
Mtawatambuaje? Huyu ni nabii halali, huyu ni nabii feki.
Oh, come on.
Kwa kile anachokisema. Kwa nini? Atasema laana. Yaani ukisikia mtu yoyote, yani haijalishi hata kama ulikuwa unamwamini kiasi gani, hata kama alikuwa mkubwa kiasi gani, hata kama ukimwona Mungu alimfanikisha kiasi gani, lakini kama kuna siku anazungumza laana, ni feki.
Anazungumza.
Hawezi kuwa mwana wa Ibrahimu, kwa sababu katika wana wa Ibrahimu hakuna laana.
Yes.
Kuna mito ya maji ya uzima tu. Yaani kila kitu kinachosikika hapo ni uzima tu. Ndio maana mzee wangu juzi akaniuliza, kuna mtu mmoja aliniuliza, kama sio mzee, aliniuliza juzi hapa akaniambia, hivi mtu akiwa na wake wengi alafu ukaenda ukamhubiria Injili. Unasikia alichosema? Mtu umemkuta na wake wengi. Huko nyumbani kwetu Ukuriani huko, baba zangu mimi wana wake wengi. Hata juzi hivi nimetoka Ukuriani, nimekula kule kichuri. Na mama zake, mama ni baba yangu mkubwa. Wamepika huyu kapika hivi, huyu kapika hivi. Na hata nilipoondoka wote nimewapa hela na nini na vitu kama hivyo, na nimewakumbatia na nini na nawahubiria Injili. Sawa. Sasa leo mimi niende nimwambie babangu sasa baba, na baba yangu ni Mkristo. Niende nimwambie sasa baba, inabidi uwaache hawa wanawake. Uwaache hawa wanawake. Unajua naongea nini? Unajua naongea nini? Naongea laana.
Laana, laana.
Laana ni kitu chochote ambacho kitamfanya mtu ahuzunike, asiwe na furaha, avunjike moyo. Imagine huyu mama yangu yule, kwa mfano, wale ni baba zangu wakubwa, wale wakina mama, mtoto wake mmoja marehemu ni mkubwa sana, lakini wengine wani watoto wake wengine wana miaka 60 na kitu, 70, 60, 65 nafikiri. Kuna mtoto wake ana miaka 60, 65. Imagine huyu mwanamke au wanawake hawa wamekaa na yule mzee miaka mingapi? Afu wewe unaenda kuambia eti kwa sababu sasa umempokea Kristo, kwa hiyo inabidi uache wanawake hao wengine uchukue. Hewe, unachotaka ni nini kwa wale wanawake? Ni kuwaua, ni kuwapiga laana. Hiyo ni laana. Mimi naongea maji yaliyo hai. Siwezi kuongea habari ya muache huyu muache yule. Mimi nitaongea habari ya pokea Kristo, sikiliza Kristo, imeisha. Pokea Kristo, sikiliza Kristo, imeisha. Kwa nini? Kwa sababu mimi ni mito ya maji iliyo hai. Yaani ndio maana watu wengi wanasemaga yule Freemason. Kwa nini? Kwa sababu wamezoea kila mtumishi lazima aongee laana kidogo. No, mimi ni mto wa maji ya uzima. Ndani yangu inatoka maji ya uzima. Naongea tu uzima, naongea tu uzima. Yaani mimi nikiongea ni uzima tu, ni uzima. Yaani lazima iwe uzima. Lakini sio kila uzima utamfurahisha adui. Ndio maana majina yanaitwa. Uweza na mamlaka huko kwenye kinywa chetu kusema na inakuwa. Kwa hiyo msitishwe. Msitishwe na chochote. Kila kitu kiko chini ya miguu yako. Tatizo waga unalalamika sana badala ya kusema.
Hii ni saa ya neema na kweli inayoletwa kwako na Pasta Kiongozi Siza Masisi, mzee wa neema wa Spirit Word Ministry iliyoko Ukonga, jirani kabisa na Stakishari Polisi. Ratiba za ibada ni kila Jumapili kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 6:30 za mchana na kila Jumanne kuanzia saa 11:30 hadi saa 12:30 za jioni. Mzee wa neema anaonana na mtu mmoja mmoja kila siku ya Jumanne hadi Ijumaa. Muda ni saa 3 kamili asubuhi hadi saa 10 kamili za jioni. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0753999989. Ni neema juu ya neema.
Sasa umefika wakati wa kwenda kuzungumza maneno ya uzima, kuitambulisha bustani ya Edeni, na watu watambue bustani ya Edeni iko wapi. Iko wapi? Sisi ni bustani ya Bwana. Sisi ni bustani ya Bwana. Sisi tumepokea Injili na sasa tunaitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Tumepandwa wapi? Tumepandwa wapi? Tumepandwa wapi? Tumepandwa wapi? Tumepandwa wapi? Edeni. Ili Bwana atukuzwe. Wakati mwingine unaweza kuona unapita kwenye wakati fulani mgumu. Ila nataka nikwambie leo, brothers and sisters, wewe ni mti wa haki. Wewe ni mti wa haki na umepandwa ili Bwana atukuzwe. Hawezi kutukuzwa kama hakutakuwa na matukio magumu umepita. Bwana hawezi kutukuzwa. Lazima atukuzwe. Aseme huyu Bwana, hivi unamjua huyu Bwana? Umkumbuki wewe? Simkumbuki Bwana. Huyu si yule Mwita. Yule Mwita tulikuwa naye Busisi. Umkumbuki eh? Bwana, haiwezekani. Wewe muongo. Ndio yeye. Kwa nini? Kinachotukuzwa ni nini? Kinachotukuzwa ni kile alichokuwa anakiona Busisi. Kwa hichi anachokiona sasa hivi. Anaona kitu cha tofauti. Mimi watu wengi wakiniona wanamtukuza Mungu. Anasema, Mimi wananijua kwa jina moja la Salu. Ha? Mimi tangu nakuwa mdogo naitwa Salu. Nilipofika form 1 huko ndio mzee aliniandikishaga Caesar. Caesar ni jina langu nilipewa huko tangu utoto, lakini sikuwa nalitumia nikiwa primary school. Kwa hiyo watu wengi wananijua mimi Salu. Wapo wanaoniangalia sasa hivi wakisema, Salu amekuwa pastor. Ni vituko, yani mimi huyo pastor ni vituko. Jinsi nilivyokuwa, nilikuwa nini, mimi nilikuwa ni balaa. Kwa hiyo Mungu anatukuzwa kwa sababu ya ubalaa wangu.
Wakilinganisha na leo. Kwa sababu ya ukapuku wangu, nilivyokuwa kapuku kabisa, sina kitu. Nipo tu. Lakini leo wakija wanakuta mtu fulani ambaye amefanikiwa kiasi cha juu mno. Na sasa situkuzwi kwa sababu nimefanikiwa kiasi cha juu mno. Mungu anatukuzwa kwa sababu nilivyokuwa kapuku sana.
Yes.
Kwa hiyo hizi ni differences zinatengenezwa leo ili atukuzwe huko mbele. Kwa nini? Wewe ni mti wa haki. Wewe amesema hivi. Labda hujamsikia vizuri alivyosema. Amesema hivi, ujani wa matawi yako hautanyauka.
Yes.
Au hakusema hivyo?
Amesema.
Unaweza kufikiri kwamba kuna ukame, maana unawaza aise ukame kweli nitakwisha kabisa. Maana unajua unafikiria nini unaposema kweli nitakwisha? Utasema majani yatafanya nini? Yatanyauka. Lakini Bible inasema hivi, uko kwenye mto, hautanyauka. Yaani hata wewe uhisi ukame kiasi gani, hautanyauka.
Hautanyauka.
Kwa sababu wewe ni mti wa haki uliopandwa na Bwana ili atukuzwe.
Amen.
Yeah.
Yes.
Hello.
Yes.
Hello.
Hello.
Hello. Imekaa sawa?
Imekaa safi.
Imekaa vizuri? Hivyo.
Amen.
Mimi hili jambo tangu niligundue nimeishi. Brothers, nimeishi. Hata kitokea gumu gani. Kwa mfano leo nilikuwa huko juu nimelala. Alafu kuna mtu mmoja nilikuwa nimwandikia message jana kwamba Januari tunaanza kazi na kitu fulani natakiwa nikifanye, lakini nikiangalia fund hazijakaa vizuri, alafu inahitajika hela nyingi sana. Januari tu, yani nikifungua tu kazi tarehe 7 ile zinahitajika mamilioni mengi sana. Kana waza hela nitaitoa wapi? Kwa hiyo mtu mmoja aliwahi kuniahidi hela fulani, akaniambia bwana, kuna hela fulani nayo naweza kukupa ukaifanyia kazi. Afu ukawa wananirudishia. Nikamwambia nikiwa tayari nitakwambia, sawa. Sasa jana nikamwaza usiku tena, usiku wa kuamkia leo nikamwaza, nikasema, hivi kwa nini simwambie yule mtu anipe ile hela? Nikifungua kazi tu niitumie afu nitamrudishia. Okay. Kwa hiyo usiku ule nikachukua simu, nikamwandikia message. Bwana, ile kitu bwana naona sasa hivi ni sawa, nitakupa percent fulani, tufanye deal. Kwa hiyo ikawa hivyo. Sasa nimetoka huko matengenezo, nimerudi nimelala. Nimeamka, naangalia simu, nakuta message, nikafungua. Fungua message inaniambia, bwana ile bwana nimeingiza kwenye asset fulani fulani nimenunua, kwa hiyo sasa hivi hiyo hela haipo. Kwa hali ya kawaida moyo ulianza kuruka pa. Nasema hivi itaanzishaje ile kazi nikirudi? Lakini nikakumbuka neno moja tu kwamba mimi ni mti wa haki. Yaani nilisema hili neno, nikasema mimi ni mti wa haki. Nimepandwa kwenye mto. Sitanyauka. Kazi itaanza na hela haijulikani itatokea wapi, lakini kazi itaanza na itaenda. Hayo ndio mawazo ya mtu ambaye ana haki, ana ufahamu kuhusu Mungu, ana ufahamu kuhusu baba yake kwamba yeye ni mti wa haki. Yaani ukumbuke amesema ili upatwe kuitwa, ili mpate kuitwa. Sijui kama mmesikia vizuri Isaya aliposema ili wapate kuitwa.
Miti ya haki.
Yaani sio umejiita, mimi kuna kitu hujaelewa vizuri. Sio ujiite, upate kuitwa, unaitwa. We mti wa haki, hata kama upendi umeitwa.
Yes.
Mti wa haki.
Sio najiita.
Ujiiti, unaitwa. Mti wa haki. We ni mti wa haki.
Yes.
Haijalishi nini kinatokea, lakini we ni mti wa haki.
Amen.
Ni mti wa haki na haitabadilika. Haitabadilika, brothers and sisters. Mti wa haki hautanyauka.
Amen.
Na utazaa kwa wakati.
Amen.
Wale unafikiri watu wengi wanafikiri kwamba inatakiwa nizae leo. No, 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 wakati wake sio leo. Hichi ni kipindi cha maembe yanatoka, huwezi kulazimisha mwezi mwingine. Kwa nini? Ni wakati wake. Jifunze kwa mtini. Jifunze kwa mti. Angalia tu miti inapozaa, inazaa kwa wakati, na wewe ni mti wa haki, unazaa kwa wakati. Wakati wake ukifika utashangaa. Ndugu yangu alikuwa anatupa ushuhuda leo. Tulifika nyumbani kwake. Ndugu yangu Simon alinikaribisha nyumbani kwake. Labda Simon, sijui kama utajari kuzungumza kidogo. Tafadhali. Tuambie tu ushuhuda, akuambie ni jinsi gani amepita. Kwa hali ya kawaida mtu angelaumu na akamlaumu huyo mtu kitu alichokifanya. Lakini kumbe kila kitu kina wakati wake.
Amina. Bwana
Awabariki sana. Namshukuru mwalimu kwa mafundisho yako, na nitaendelea tu kusema usiku na mchana. Wewe ni Cliff Dollar wa Kiswahili kwangu. Yaani huwa nakuona hivyo na ndio maana wa Kiswahili, si wa Kiingereza, na nabarikiwa sana.
Clifford Dollar wa Kiswahili, si wa Kiingereza.
So kwa sababu ya muda nitafupisha. Tulikuwa tunaishi kwenye nyumba ya kupanga, lakini tukatamani sana kuhamia kwetu. Na kimsingi sio kwa sababu tunataka tu tuwe na kwetu kama ulivyokuwa utaratibu wa kawaida, ni kwa sababu tuna watoto wawili ambao sio wa kwetu, tunatamani kuishi nao. Lakini vile vile mama yetu amekuwa akija hawezi kukaa kwetu kwa sababu ya jiografia ya nyumba, chumba na sebule. Na vile vile kuna wageni ambao walisema hawawezi kuja kwa mazingira hayo, hasa mjomba wake na mke wangu. Kwa hiyo tukamsihi Mungu kwamba nadhani inapendeza kwa huduma uliotupa ifike mahala na sisi tuwe na kwetu tuweze kuhudumia na watu wengine. Sasa tukaweka nadhiri kwamba ukitusaidia tukahamia kwetu tutalisha yatima 300. Kwa sisi tukaanza kufanya maandalizi ya kulisha yatima 300 na sio kuhamia. Tukawa busy tu tafuta hela hivi. Basi tarehe 10 mwezi wa 12 tukafanikiwa kulisha yatima 371. Na ilikuwa ya kipekee sana, hatukutegemea hata sisi. Kwa tarehe 11 tukarudi nyumbani, tukawa tuko nyumbani kwamba ili tupumzike. Na kimsingi mazingira yaliyokuwa yameonekana kwa ajili ya ile sherehe na pesa iliyotumika, tukaona hatuwezi kuhamia kwetu. Maana tulikuwa tuna kajumba kako kwenye lenta, tulikuwa na bati, tulikuwa na nondo kidogo na sementi kidogo. Kwa hiyo mazingira tu sio rafiki. Nyumba zetu za mlimani kutengeneza choo ni gharama. Kwa hiyo ukaona basi hii tu tusogeze mbele, maana wakati wote si wakati wa Bwana. Kwa hiyo tutafanya hata mwezi wa 6. Kwa hiyo tukachukua pesa tukaenda kulipa kodi. Tulitakiwa tulipe 240,000, tukawa na 220,000. Lakini yule mama mwenye nyumba yetu alikuwa na balansi yetu kwenye kodi iliyopita ya shilingi 20,000. Kwa hiyo tukamwambia tunaomba ile 20,000 ijazie hapa, alafu tuanzie mwezi uliopita wa 11. Akasema kwanza mmeshakuwa mnanisumbua sana kunipa kodi. Yaani inaonekana kama yani nawabana sana yani. Unajua nishakereka hii nyumba nijenga zinisaidie hivyo, akaongea vitu vingi sana. Baadaye nikamwambia lakini hata tukiongea sana issue ni hela. Unaona? Na hata hii pesa tunayokupa kuna jinsi tumefanya tukaipata. Yaani hatukuipata kirahisi. Akasema sasa mimi hiyo inanihusu nini? Mimi ninachotaka ni kodi yangu na natakiwa nipewe. Unaona? Kwanza nimeshavumilia huko siku hii vitu vingi yani. Basi. Sasa katika kuvutana vutana nikamwambia kwa jinsi nilivyochoka na ninavyojisikia, hela ndio nilionayo ndio hiyo hapo. Kwa hiyo unachukua ni hiyo, uchukui ni hiyo. Nikatoka nikaingia chumbani. Akasema unajua mimi sijawahi kufanyiwa dharau nyumbani kwangu hivyo sasa kama nimemdharau. Nikamwambia naona nikikaa hapa tuendelea kupigizana kelele. Na mimi najifahamu na tempa zangu za kimusoma huko yatazuka mengine hapo. Unaona? Kwa hiyo nimetoka ili kupunguza hiyo kasi hapo. Basi yule mama akakaa, akaondoka, akaizida ile meza, hela mezani akaondoka. Mke wangu alikuwa na balance yake, akaenda akachukua 20,000, akajazia kwa 240,000, akampelekea. Mama akasema yani sitaki hela yenu. Tafuteni nyumba nyingine mwende. Hapa kwangu siwahitaji. Basi nikamwambia mke wangu nipe hii hela. Alivyonipa hela mimi nikaenda Sabasaba hapo, nikachukua mbao. Nikamwambia tunalaza tu bati tunahamia. Akaniambia sasa choo hivi na hivi, yani vitu vingi, yani ukiangalia vitu kibao.
Vitu vingi
Basi nikamfuata fundi, nikamwambia naomba niwekee tu yani mwezeko tu rahisi yani ili tuingie. Bahati nzuri haya mavyuma ya magilila nilikuwa nishanunua. Yalikuwa kwa mtumishi mmoja yule niliyemkuta pale. Kwa hiyo nikapita pale nikampa 20,000, nikamwambia sehemu ya katekati nitengenezee ili niamini. Nikamsimulia, akaniambia pole sana, lakini jana tu umetoka kutoa sadaka kubwa vile. Huyu ni Mungu huyu. Huyu ni Mungu huyu. Unaona? Basi tukaanza kazi, tukaanza kukimbizana hivi na hivi hivi na hivi. Kwa hiyo hiyo ilikuwa Jumanne nadhani, kitu kama hicho. Kwa hiyo Ijumaa sisi tukahamia kwetu. Hatuna choo. Kwa hiyo tumekaa pale kama siku mbili hivi bila choo, bila milango yani. Unaona basi. Kwa hiyo tumekwenda, Bwana ametufanyia nafasi kubwa sana. Na nadhani umekiona kile choo, ni kichoo kizuri cha gharama kubwa.
kila kitu kimefanywa kwa utukufu wa ajabu.
Kila kitu kipo. Yeah. Nipiga mahesabu.
Kila kitu kimefanywa.
Yeah. Nilikwenda kwa rafiki
Yetu wa familia mmoja ili atusaidie kuhusu choo. Wakati nasubiri niingie ofisini kwake, kuna wafanyakazi waliosema sisi tunaacha kazi. Hamna hela hapa ofisini hivi na hivi hivi na hivi, mama anatusumbua vitu kama hivyo yani. Umeelewa? Na mimi nimeenda kuomba hela. Hapo ndo yani naambia hamna hela. Baadaye akaniita. Sasa nilipokwenda tukaongea, nikamsimulia, akaniambia yani sina hela. Lakini akazama pale, akaniambia sina hela kabisa. Akanipa 150,000. Nikamwambia basi hii hata usinirudishie, hii nenda hii. Kwa hiyo tukatengeneza choo hivyo safi kabisa. Hivi ninavyokuambia ukifika pale nyumbani kwetu, wife ndo ananiambia hadi vioo. Yaani anashangaa. Kuna mtumishi mmoja amejikurupua tu huko, akaniambia kwani hivyo vioo shilingi ngapi? Nikamwambia, akanitumia $100. Kwa tukanunua vioo, tukalipa mafundi pale, tukaweka hivyo, imekaa hivyo. Jana jana akaja mtumishi mmoja kuta kile choo kinatengenezwa. Sasa kwani vioo vigae hapa kiasi gani hapa? Pigia simu fundi, oya vigae hapa kiasi, hapo boxi 6 tu. Nikamwambia mtumishi boxi 6, basi hamna shida hiyo tutashughulikia. So briefly iko hivyo. Kwa hiyo tuko kwetu, lakini kimsingi baba alikuja nyumbani, alikuja na pastor na watumishi wengine, wakanywa chai na juisi na karanga. Wao wanasema walishiba. Sijui kweli walishiba au ni yale maneno ya kutupoza. Unaona? Baadaye kabla hawajaondoka akatuuliza, utaratibu wa kiroho ni kwamba lazima tuulize mna shida gani huko. Nikamwambia baba, angalia chumba na sebule hapa sisi. Bahati nzuri pale kuna picha ya familia. Watoto watatu na binti anaingia darasa la 7 sasa. Nikamwambia haya makazi yanatubana, tunatamani kuhamia kwetu. Akasema tu imekuwa. Akasema hivyo tu, imekuwa. Na ni kweli imekuwa. Nilimwandikia message nadhani kama labda ulikuwa Tarime. Nikamwambia bwana, ile imekuwa kweli. Yaani hapa niko ghetto hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Yeah.
Umebarikiwa sana. Yaani nini hapo nilikuwa nasema? Yeye ni mti wa haki. Katika ile mazingira ya yeye na mwenye nyumba yalikuwa yanaonekana kwamba ananyauka. Yalikuwa yanaonekana kwamba amekwisha. Lakini kumbe ndio ulikuwa wakati wa Bwana. Bwana waga anatumia vitu vigumu kukupeleka mahala. Yaani wakati unapoona kuna kitu kigumu kabisa kinatokea, ujue ni wakati wake. Kuna jambo linafanyika. Ni wakati wa kumwambia Mungu nashukuru kwa sababu kuna jambo linaenda kufanyika. Ni wakati wa kumwambia nashukuru kwa sababu kuna jambo linafanyika. Yeye angeweza kuanza kufight yule mama. In fact alitakiwa, leo tulikuwa tunamwambia, naambia in fact sasa hivi natakiwa utafute zawadi. Uende kwa mama ukampe zawadi. Kwa sababu bila huyu mama usingekuwa nyumbani kwako leo. Usingekuwa. Kwa hiyo Mungu anasema hata wabaya aliwaumba kwa siku za nini? Kuna siku za ubaya kwenye maisha ambazo ni faida kwako. Lakini ni za ubaya ila ni faida kwako. Huo ubaya usipofanyika, hiyo faida haiwezi kuja.
Yes.
Ndio hicho kilichofanyika kwa ndugu yangu. Sisi tulikwenda kweli tukasema tu, hali tumekula, tulikuwa na Pastor Marco, tulikuwa na Mayala, tumekula, tumemaliza, tumeshiba, tukasema bwana, kawaida tuseme maneno, tukishashiba hivi watumishi hatuwezi kuondoka wakati kuna shida kwenye hii nyumba. Sema shida iliyopo, tuseme maneno iishe. Akasema tu bwana, hatuna nyumba, tunataka tuhamie kwetu, tumechoka kwenye nyumba ya kupanga. Tukasema imekuwa. Tukija kurudi kwenye nyumba hii, ndivyo tulivyosema. Tukija kurudi kwenye nyumba hii, tutakula chini ya hema ya nyumba yako. Na leo tumekwenda nyumbani. Hiyo tumeenda mwezi uliopita, si ndio?
November.
Novemba. Yaani nilipokuja Novemba ndio nilienda nikala karanga na juisi na nini na chai. Novemba. Inawezekana wewe labda unaogopa kuniita kunipa karanga. Yeye aliniita akanipa karanga na juisi. Nikala, nikamwambia nimeshiba. Nimeshiba sana. Sema unachotaka. Akasema nataka nihamie kwangu. Imekuwa. Nikirudi tutaingia nyumbani mwako. Leo nimeingia nyumbani mwake. Nimekula samaki sangara kabisa. Sangara kabisa na ugali wa Kisukuma. Tumekula mpaka tumeacha hapo. Na nimeondoka nikafungiwa na box ya samaki, box nzima ya samaki. Iko hapo juu. Ipo inasubiri kwenda mjini. Ikashughulikiwe. Amen. Wewe ni mti wa haki bwana. Wewe ni mti wa haki. Amen. Mimi naamini kabisa somo letu, swali letu limeenda vizuri kabisa. Kuna mtu ana shaka kwenye hili somo, hajaelewa.
Unajua Kuna watu walitumwa kumkamata Yesu. Walipotumwa wale watu wakarudi bila kumkamata. Waliuliza kwa nini? Wakasema hatujapata kuona mtu akiongea kama huyu. Wale ni maaskari, wana vigezo vyote vya kumkamata mtu, wana sababu zote za kimsingi, lakini maneno aliyokuwa anaongea hatujapata kumsikia mtu wala yani ni tumekutana nayo huko huko na wala hatukuwahi kujua kwamba tutakutana na vitu kama hivi. Ni vipya, maswali hatukuwa nayo, tumerudi na virungu tumeviweka mfukoni, tumeondoka, tumeenda nyumbani. Kama ni mtu uliokoka, ukifuatilia mwalimu alivyokuwa anakuja, huwezi kuwa na swali. Mimi ni mtu ambaye naangalia Top TV, nikafahamu huyu mtu ana ufahamu ambao sijawahi kuona popote katika, mimi nasali TAG, lakini nikasema huu ufahamu ni ufahamu maalumu sana, na sidhani kama kwa tarehe kama leo tunaweza kuwa na swali la kukuuliza, kwa maana ya swali yani jinsi ulivyo, kwa sababu uliokuwa unaongea sio yako, ni roho.
Roho.
Roho ilikuwa inaongea kabisa mpaka kwenye nukta ta. Sasa utauliza nini? Sana sana unaenda tu unafurahi, unajisikia vizuri, sana sana umepona. Umepona, unajisikia vizuri, yani uone, yani you are completely okay.
Amen.
Yeah, amen.
Mungu amewabariki sana, nawapenda. Mmebarikiwa sana.